Na leo akaja kanisani. Tuko sawa sawa? Alafu hapa tupo hapa, mapepo yakalipuka na akapewa kazi ya kukemea pepo na pepo likatoka. Msikilize kwa makini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nisikilize kwa makini. Akakemea pepo na pepo likatoka. Alafu kile kitu kikamwambia, kumbe unaweza ukaishi hivyo ulivyo. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani huwa kinatokea? Na anaweza akaenda hivyo. Ndio maana nimekutana na baadhi ya watu wananiuliza, mimi ninamjua mtumishi anayehubiri vizuri, ninamjua mtumishi anayefanya vizuri, lakini maisha yake tukiyatazama yana kona kona. Tunaelewana? Yesu ni wa ajabu sana. Ngoja nikwambie, Yesu ni wa ajabu. Yesu alipotununua kwa damu yake ya msalaba, huwa ni mgumu mno Yesu kumwacha mtu wake aende kwa shetani. Sisi tunaelewana?
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati ambao mtu ametenda dhambi na akaona bado anaweza kuimba na upako ukashuka, akaona bado anaweza akasifu kanisani na nguvu za Mungu zikahudumia watu, kitu kimojawapo kinachotumika, kuna kipindi kinaitwa grace period, kinaitwa kipindi cha neema.